Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi annujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbo Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na somo na darasa zuri kabisa, darasa ambalo linasema kwamba chukua dua sita hizi sahihi kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chukua dua sita hizi sahihi kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka niwape dua ambazo kazifundisha na kuzielekeza mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sehemu ya kwanza, nitawaletea sehemu ya pili, sehemu mpaka sehemu ya tano. Hii mada inakwenda. Hii mada inakwenda mpaka sehemu ya ngapi? Sehemu ya tano. Hii ni sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya kwanza. Chukua hadithi sita, chukua dua sita sahihi zilizotoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sehemu ya kwanza na imada inakwenda mpaka sehemu ya sita. Kwa hiyo nakuomba ifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila siku utakuwa unachukua dua sita sita zile ambazo ni sahihi, hazina mushkil, ambazo amezifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tuzilete hizi dua sita? Au kwa nini tuzifundishe hizi ambazo zimetoka moja kwa moja kwa Mtume? Hizi ndio vitu ambavyo ni sahihi, na mtu kama atakuwa anafanya basi kwanza anapata thawabu kwa kufata sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende tukaanze kuangalia dua ya kwanza katika hizo sita. Ya mwanzo kabisa hii, Mtume siku moja alimkuta sahaba wake msikitini, anaitwa Abu Umama. Abu Umama alikuwa amekaa msikitini kabla muda wa swala, lakini Mtume kamkuta hali ya kuwa ni mnyonge, ana hofu, ana wasiwasi, yani mtu ambaye hana raha. Akamuuliza, nini kinakufanya unakuwa katika hali kama hiyo? Akamwambia, Rasulullah, na madeni mengi sana, hali yangu ya maisha ni mbaya, na dhiki na kadha na kadha. Mtume akamwambia, nisikufundishe kitu ambacho maneno ambayo ukiyasema hayo basi Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako? Akasema, nifundishe. Mtume ndo akamfundisha dua hii kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad. Na wewe ichukue unapokuwa na dhiki, madeni na nini, basi na wewe ichukue, kamate, kaifanye kama alivyofanya swahaba anaitwa Abu Umama. Na baada ya kusoma, Mwenyezi Mungu alikwenda akabadilisha hali yake. Dua yenyewe ni hii hapa, hii ambayo Mtume alimfundisha Abu Umama, na Abu Umama akaisoma hii dua. Inasema hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijali. Nairudia tena, inasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijali. Ni hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad amesema, dua amefundisha, na ni hadithi sahihi ambayo imethibiti kwa Bukhari na Muslim. Alipewa sahaba huyu baada ya kuonekana na dhiki na ana shida. Lakini nyingine ni ile dua ambayo Mtume alimkuta sahaba anaomba dua, au alimsikia mtu akiomba dua, Mtume akasema kwamba huyo ameomba dua hiyo kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni kubwa. Kwa hiyo hata wewe kama utaiomba dua hii, basi umeomba kwa jina lake Allah ambalo ni kubwa. Hadithi yenyewe inasema hivi, dua yenyewe inasema hivi, jamaa alikuwa anaomba anasema, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume alipomsikia naomba huyo bwana akasema, laqad sa'ala Allahu biismihi al-a'zam, kwa hakika mtu huyo amemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake kubwa. Kwa hiyo chukua dua hii na wewe nenda kaitumie biidhnillahi taala. Lakini ya tatu ni dua ambayo mtume wetu Muhammad aliisoma siku moja amefika nyumbani, Amekuta hakuna chakula, akamuuliza wake zake, akasema hakuna kitu ndani. Mtume akanyanyua mikono akasoma dua hii, na baada ya muda mfupi tu maswahaba zake akamletea Mtume sehemu katika nyama ya mbuzi. Alisemaje Mtume? Alisema, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Narudia tena, alisema Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Baada ya kuisoma dua hii, haujapita muda mrefu, basi maswahaba zake wakamletea moja katika nyama ya mbuzi kwa dua ambayo ameisoma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni dua yetu ya tatu katika zile dua sita ambazo leo tunakwenda kuzifundisha na tunakwenda kuzielekeza, ambazo hizi zimethibiti kwenye kinywa chake mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini dua ya nne ni dua ya kumtegemea Allah, ni dua ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasoma hii kwa siku mara tatu, asubuhi na jioni. Wallahi ladhim, ni dua adhim sana ndani yake. Ni dua ina maana kubwa sana ndani yake. Ni dua ambayo unamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yako yote, kwamba wewe ndio tegemeo lako. Unasemaje? Unasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia tena, nasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ni dua muhimu sana mtu akahifadhi na kuijua, ili kila wakati awe anafanya anasoma. Ni dua ambayo unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majambo yako. Hiyo ni dua nambari 4 katika zile dua sita ambazo leo tunakwenda kuzielekeza ama kwenda kuzifundisha. Lakini dua nambari 5 ni dua ambayo Mtume alisoma au ametufundisha kwa ajili ya kujikinga na shari za kila kiumbe, aidha mwanadamu, aidha sheitani, aidha jini, lakini kila aina kiumbe basi unakwenda kujikinga na shari naye, shari zake, aidha shetani, aidha mwanadamu, aidha nani. Dua yenyewe ni fupi sana, ama Mtume anasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Ni dua hiyo hapo inshallah ambayo mtu anasoma kwa ajili ya kujilinda na viumbe, aidha majini, mashaitani, wachawi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Imetoka kwenye kinywa sahihi kabisa, kinywa tahara cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, kabla sijamalizia dua ya sita, kwa wale ambao wanapenda kujiunga katika grupu letu la dua la watu wa nje ya nchi, namba yake ni 0756 81 11 mwisho 26. Na wale wanaotaka grupu la dua la watu wa ndani ya nchi, namba yake ni 0713 81 11 mwisho 46. Dua ya mwisho ni dua ya kujikinga na maradhi ya kuambukiza. Mfano, imetokea homa za kuambukiza, aidha kipindupindu au maradhi yote ambayo haya yanaambukiza, mfano wa korona, basi kuna dua kwa ajili ya kinga ya mtu kuisoma na kujiepusha au kukingwa na maradhi hayo. Unasema Allahumma inni a'udhu bika min albarsi waljunun waljudhami wa min sayyi alasqami. Unasoma hivyo inshallah, inakuwa unajikinga na maradhi na vitu vibaya katika vile ambavyo vinakuleta hali kama hiyo na mazingira kama hayo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine la wakati ujao la adhkar na dua. Na usiache kusubscribe channel yetu, kadhalika kucomment video zetu, ama kama kulike vile vile sio mbaya katika hilo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.